Yesu asifiwe. Majina yangu kama alivyotambulisha naitwa Kenneth Twinzi, na huyo hapa ni mke wangu, na huyo hapa ni uzao wetu, mtoto wetu anaitwa Karik. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii. Nakumbuka mimi nilianza kuugua ikiwa 2019, ambapo nilikuwa nikiugua nikawa naona kama ni kitu cha kawaida kinaisha tu. Lakini kabla ya hapo, usiku wa 2019 ilikuwa ni miezi ya watano na wa sita hivi, nikiwa nimelala usiku nikaota ndoto nalishwa kitu kama maini. Lakini nadhani wote tunaelewa maini ya ng'ombe ukiyapika ukila jinsi zile chenga zinavyobakigi mdomoni. Sasa baada ya kutafuna usiku ule nikashtuka usingizini, nikawa natema mate, nikachukia sana, afu nikalala tena. Asubuhi nikamsimulia mwenzangu, bwana nimeota nimekuwa nakula ila sielewi nikula nakula kitu gani. Akasema uliomba? Nikasema hata sikuomba, niliendelea tu kulala. Alisikitika sana mwenzangu, akasema ungeomba ingekuwa nzuri zaidi. Lakini nikasema basi. Zikapita kama siku tatu hivi, asubuhi nikaamka vizuri tu, lakini tumbo limejaa sana. Nilianza kucheua hali fulani kama mtu aliyevimbiwa. Nadhani wote tunajuaga hali ya mtu aliyevimbiwa anavyokuwa akicheua harufu mbaya. Nilikuwa nacheua harufu mbaya ambayo hapo ndani walikuwa wanatoka nje, wanafungua madirisha, wafungue milango, nacheua harufu mbaya toka asubuhi mpaka jioni. Ilinichukua siku mbili kwenda hospitali, najaribu kupata dawa za kupunguza, lakini haikusaidia. Mpaka baada ya siku mbili hivi ile hali ikatoweka. Baada ya kama wiki mbili hivi nikaanza kusikia kitu kama kinauma upande huu wa kulia. Nasikia kitu kama kinauma na kinaniuma baada ya njaa. Njaa ikiniuma na hapa panauma. Njaa ikiniuma na hapa panauma. Nikaanza kufuatilia, nasema hii ni nini? Nikienda hospitali wananiambia, na hata nikimsimulia mtu yeyote kwa jinsi ninavyojisikia, anasema hiyo hapo itakuwa vidonda vya tumbo. Nikasema yes, na hata vidonda vya tumbo vinafanyaga hivi. Ngoja niende hospitali nichukue dawa. Naenda hospitali nachukua dawa, wanasema hii itakuwa ni vidonda vya tumbo tu, hamna kitu kingine. Si njaa ikiuma ndio panauma? Yes. Nilitumia kila aina ya dawa za kuweza kuondoa ile hali, lakini ilikuwa inasumbua. Nikaanza kufuatilia vipimo, akinicheki ultrasound anaona hapana kitu. Baada ya hapo nikaanza kwenda hospitali kubwa ya Haydom, kwa ukanda ule ndio hospitali yetu ambayo ni kubwa zaidi. Wananicheki hapa ambapo ndio wanaonesha kwamba ndio panapouma. Wanasema mbona hapana shida, au yani wakawa wanaleta majibu ya kukisia kwamba inawezekana kwenye nyongo kuna shida. Basi kama ni nyongo, hebu katumie dawa hizi zitamaliza. Baada ya siku 7 utarudi tena. Nikachukua, nikaondoka, nikarudi tena, bado hapaponi. Basi nikaacha, nikarudi tu nyumbani tena. Saa 5 usiku naanza kuumia sana. Panauma. Nikawa namuita brother yangu mmoja tunafanya naye kazi pale Tumaini. Naambia brother njoo, nimezidiwa hapa. Nyumbani anakuja na gari yake ananichukua. Ile anafika tu nyumbani pale pameshaacha kuuma. Napata shida sana kumsimulia kwa sababu nilimuita nikiwa nimezidiwa. Naambia brother naumia huku, lakini anafika pale pamesha katika, hapaumi tena. Wakati huo niko Hanang Katesh pale mjini. Nyumbani ni Mbeya. Wanaendelea kunipigia simu na mimi naendelea kuwataarifu kwa sababu ni kijana wao mdogo. Baadaye 2020 sasa, mwezi kama wa 4 ule, wakanipigia simu nasema bwana, vyovyote ulivyo tunaomba urudi nyumbani. Basi nikakusanya familia yangu tukaenda nyumbani. Kufika nyumbani, nadhani wote tunazijua taratibu zetu za vijijini kwetu jamani, tulikotokea. Bado hali ni ile ile ya kuamini kwamba huyu atakuwa amefanyiwa hivi, kwa hiyo cha kumuokoa ni kwenda kwa mganga. Nilianza kutembezwa kwa waganga. Tulitembea kwa mganga wa kila aina. Mwingine anatutajia hela ambazo unashindwa kuelewa kwamba anafanyaje, lakini lengo nataka nipone. Kila mtu tunayepita anatupa tu madawa, anakuagua hivi na hivi, anakueleza hivi na hivi, unaona kama ni kweli hivi. Anaongea alafu anasema unaumwaga usiku? Anambia ndio, naumwa sana usiku. Na ni kweli naumwa usiku. Anasema mtoto wenu halali? Anambia kweli halali. Wakasema sasa hii hapa tunaenda kukomesha. Wakanipa dawa, nanipa dawa. Ukafika muda baada ya kuona sasa hii idadi ya waganga niliyotembea afu sioni matokeo yoyote, nikamwambia kaka yangu mkubwa, nikamwambia kaka, nasikia niko vizuri. Nikarudi Kateshi.
Sawa sawa.
Kufika Kateshi, mwenzangu naye nilikuta ile mikono yake ambayo ndio ilikuwa inasaidia kwa ajili ya kwamba awe anafanya kazi hata tunapata kidogo, mikono imeshaharibika, kukata viganja hivi.
Mikono ikaharibika ya mwenzako pia.
Nitongeza ikaharibika kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya kusuka.
Haya.
Ya saluni ikaharibika, nikawa nazipiga picha tu. Na siku narudi Kateshi, nilirudi kama mganga wa kienyeji. Nimefungashiwa mzigo wa madawa, kila aina ya dawa nimebebeshwa pale, kila aina ya dawa. Akasema hii hapa utaenda nayo, utafunga ukuta huu. Mganga huyo ananielekeza utafunga ukuta huu kwa sababu wachawi huu wanaingilia kutani. Utaweka ukuta huu, utaweka na ukuta huu, utaweka na ukuta huu. Nikafika nazo zile dawa pale nyumbani, namwambia mwenzangu nimekuja na hizi dawa, tunataka tufunge ukuta huu, tufunge na ukuta huu. Akawa ananisihi sana, anasema hebu sio ungeacha tu. Lakini sasa ubabe wa wanaume na wenyewe. Anambia no, hebu ngoja tufunge tu bwana, hawa watu wametusumbua sana. Nikaweka ukuta huu, nikaweka ukuta huu. Sasa usiku ule nawaza hivi si, kwa sababu mganga yule aliniambia kwamba ukifunga hizo dawa atakamatwa mwenyewe, au utamkuta amekaa kwenye kochi ya sebuleni. Nikasema sawa. Nikasema huyu leo nataka kuwaonyeshea leo. Nikafunga kila sehemu. Usiku ule nimelala, yani usingizi kwanza hauji. Najaribu tu kuchungulia kule sebuleni atakuwa ameshakuja, ameshakabatika. Kwa sababu bado naona kama hii hali sitaki kabisa. Zile dawa nikiamka asubuhi nikikaa sebuleni pale naziangalia. Mbona kama mimi ndio mchawi tena? Yaani nikawa nahofia, nikawa naingiwa tena na hofu. Nikapanda kuzitoa zile dawa, nikanyofua, nikanyofua, nikanyofua zote. Nikaziweka kwenye mfuko tukatupa jalalani. Nikasema hapa ngoja nitafute matibabu sehemu nyingine. Nikaondoka mpaka KCMC. Hapo ni mwezi wa 6 mwaka jana. Wakanicheki wakasema sasa hapa kwa sababu kwa jinsi tunavyoelezea itabidi tukufanyie ultrasound. Ultrasound nilishapiga sana zote. Wakacheki ultrasound wakasema mbona hationekani kitu. Wakaniandikia kwenda MRI. Nikaenda kupima MRI. Kupima MRI bado wanapata majibu ambayo ni ya kususpect tu kwamba inawezekana labda ni hivi. Basi wakanipa tu dawa za kusikilizia, dawa za kunywa tu, lakini wakanipangia kliniki ya watu wa upasuaji. Nikawa naenda kila Alhamisi KCMC. Sasa baada ya kupangia hiyo kliniki nikaona kule Kateshi ni mbali, bora niondoke nihamishe familia yangu nihamie Arusha mjini. Kwa nikahamia Arusha mjini, nikaanza kufuatia KCMC. Fuatilia, fuatilia. Nikaona bado sipati matumaini. Mwenzangu wakati nipo nahangaikia hilo, yeye anasema twende kanisani ukaombewe. Nasema bwana, mimi niko hapa ndani, Mungu ananiona. Wewe unafikiri mpaka mimi niende kanisani? Anasema bwana, twende kanisani. Baada ya hapo ilikuwa ni Jumamosi. Sifunguagi mara nyingi Channel 10. Siku hiyo nimejikuta tu nimefungua Channel 10 naangalia. Akaingia mwenzangu. Akakuta mahubiri yanaendelea saa 8 mchana. Akasema, wewe, huyu mhubiri ndio nilikuwaga namtafuta. Huyu mhubiri wanasemaga yuko Arusha. Nikisema huyu hebu ngoja nichukue namba zake. Nikachukua karatasi haraka haraka nikaandika kwenye kalamu, nikaandika ile namba. Baada ya mahubiri kuisha tukapiga simu madhabahuni hapa, wakatuelekeza kwamba iko sehemu fulani sehemu fulani. Asubuhi nikasema hata kama nimeumia namna gani lazima tuende kanisani. Tukaondoka mpaka kufika hapa kanisani asubuhi hiyo, niko hoi. Tumefika getini hapa tukapokelewa vizuri sana na uongozi wa hapa, na washukuruni sana viongozi wote waliotupokea. Tumefika pale tukaingia hapa. Mimi mawazo yangu yote tunakuja njiani huko nasema lazima tukamuone yule askofu. Lazima nikifika nionane naye. Nikifika pale lazima tufanye namna yote tuonane naye. Tulivyoingia tu hapa moyo wangu ukasema yani ikawa ile tu unamuona amekaa pale ni kama vile nimetoa mzigo. Alivyosimama alianza kuhubiri, alisoma neno lile akahubiri sana. Ikafikia hatua akasema kuna mtu namsikia anaumia ubavu huu upande wa kulia kwa ndani. Yaani ilikuwa very specific kwamba kwa ndani, na ndivyo nilivyokuwa nikisimulia yeyote ambaye alikuwa nikimkuta nikiumwa. Sasa nikasikia mbona huyu anaongea kama mimi ninavyoumwa. Nilisimama pale nililia kwa sauti. Wahudumu wakaja pale wakanibeba, walikuja wakanilaza sehemu hii hapa nikiwa naumia sana, naumia mno.
Kuna mtu ana shida ya ubavu upande wa kulia. Unaona shida kwenye ubavu wako upande wa kulia ndani. Tatizo hilo Mungu analigusa, linaondolewa hilo tatizo. Roho Mtakatifu ananionyesha huko ndani, ananionyesha huko, ananiambia nagusa huyo mtu, huyo mtu namgusa, maana alisimama saa ingine haamini kama mimi nasema, haamini kama mimi Mungu nasema, anaguswa na kuponywa hapo hapo kwa jina la Yesu. Haijalishi una uvimbe, haijalishi una kansa, haijalishi, inaponywa. Walikunenea huo uvimbe utakapotokea kwenye upande huu, iwe ni mauti, inaondoka, inaondoka.
Baadaye akasema Jana amka. Nikaamka nimepata nguvu kuweza kusimama. Lakini akaniambia, Mungu ananiambia hivi, katulie nyumbani. Kulikuwa na kitu kibaya sana, lakini Mungu anakuponya. Kufika mwezi wa 11 mwishoni wa 12 nikaanza kubadilika, na mimi mwenyewe nikaanza kula vizuri, kula vizuri mpaka mwezi wa 12 wote huo hali yangu iliendelea kuwa vizuri, iliendelea kuwa mpaka mwezi Januari mimi ni mzima kabisa. Namshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu.
Namshukuru sana Mungu. Kweli mikono yangu iliharibika sana, ilikuwa inawasha, inatoka upele mdogo mdogo, ule upele unavimba, unajaa maji alafu inapasuka. Ikipasuka siwezi kufanya chochote, siwezi kushika maji, kupika, na kazi yangu ndio ilikuwa changamoto zaidi, kwa sababu kila ninachokifanya inanibidi nivae gloves alafu niweze kufanyia kazi. Lakini nashukuru Mungu, ile nimeingia kwenye madhabahu hii, kweli sikuwahi kusema kwamba naumwa hiki, lakini niliona tatizo la mume wangu ni kubwa zaidi kuliko la kwangu. Lakini ile kwa unyenyekevu niliendelea kukaa hapa, mwisho wa siku mikono yangu ilitakata, na kama mnavyoiona ni meupe, kwa sababu ilikuwa ni meusi kama mtu aliyeungua. Namshukuru sana Mungu, ameniponya mimi, amemponya mume wangu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Itakuwa jambo zuri.
Mimi naitwa Christian Elias Ngonyani.
Ndio.
Nimetoka Songea na mke wangu huyu hapa.
Amina.
Tumekuja hapa kwa mara ya kwanza tarehe 20 mwezi wa 12. Tulipofika hapa tunamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Tulipokelewa vizuri.
Ndio.
Tulikuwa na mapito katika ndoa yangu, katika maisha yetu. Hasa mwenzangu, nguvu za giza, nguvu za mapepo, magonjwa ya mara kwa mara. Lakini kwa kupitia TV tulimuona Baba Elibariki Sumbe Vuka Yordani anavyoongea, watu wanavyofunguliwa, tukasema hii ni nini? Huyu ni nani?
Saa hiyo mkiwa Songea.
Tukiwa Songea tunaangalia kwenye TV, mbona huyu mtu anaweza sana, watu wanaanguka anguka, wanafanya muujiza, wanafanya maigizo. Tukasema hapana, kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutatafuta Arusha iko wapi na kanisa hilo liko wapi, tukaingie tukaone. Kwa kweli tukafunga safari moja kwa moja. Kufika hapa tukapokelewa na watumishi wa Mungu, hao mashemasi hao walitupokea vizuri sana kwa upendo wao mkubwa, wakatuuliza tunakotoka na nini na shida zenu na matatizo yenu. Kwa kweli matatizo yetu sisi makubwa ndio yalikuwa haya. Mwenzangu amesumbuka sana kwa muda mrefu, hata na mimi mwenyewe nilikuwa nazoofika siku hadi siku. Hata baba mara ya kwanza tulifika hapa kaniona kwamba nimekonda, sio mchezo, kichwa kirefu kama mlima Kilimanjaro. Hata mimi sasa mwenyewe najisikia nina amani baada ya kufika hapa. Nashukuru Mungu sisi ametufungua. Tunasikia tuna amani, ni wazima.
Amen.
Hata mwenzangu wakati fulani alikuwa kila kiomba lazima yalipuke mapepo yale, lazima yatoke. Lakini tangu tumeanza kuombewa hapa, tunaomba vizuri kwa amani.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nina kila sababu za kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa yale aliyotutendea.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii, kama alivyosema mume wangu kwamba tuliweza kuona kwenye Channel 10 kwenye TV kule tukiwa Songea. Kwa mateso ambayo nilikuwa nayapata, nilikuwa naangalia watumishi wa Mungu wengi ambao wanafanya kazi ya Mungu kuweza kufanya huduma ya kuombea watu. Lakini nilikuwa natafuta na nilikuwa nikiangalia channel na muangalia yule mtumishi wa Mungu mara nilikuwa namwangalia kwa makini sana. Anaombea watu wanaanguka, afu ninaangalia kwamba je, mwisho wake kinaendelea nini? Atawapa maji au mafuta? Naona mwisho naona hawapi maji wala mafuta. Nikasema huyu ndio mtumishi wa Mungu ambaye ninamhitaji. Kwa kweli, lakini mimi nimeteseka toka miaka mingi, ni muda mrefu. Sasa katika ndoa yetu huu ni mwaka wa 37. Lakini tumeishi miaka 17 tukiwa salama, lakini baada ya miaka 17 mateso yalianza. Nilikuwa nafanya kazi katika shirika fulani. Nilipendwa sana, nilikuwa nahudumia wazungu kutoka nchi za nje na hata katika shughuli za kiserikali katika maeneo yale nilikuwa nafanya hivyo. Lakini baadaye niliona shetani ameweza kunipiga, akapiga ile kazi, akapiga hata afya. Siku ya kwanza niliona shetani kwenye jangwa hivi anatembea, nilimwangalia yule mtu alikuwa ni Muharabu. Baadaye nikasema mbona wewe mtu mzungu upo huko porini? Nilipomwangalia kwa makini nikasema kumbe wewe sio binadamu, wewe ni shetani. Yule alinivamia, tulianza kupigana mieleka, tuliangukia kwenye bonde. Ndipo hapo shughuli ilipoweza kuanza. Baadaye niliona nipo kwenye kilele juu sana, kama kiasi cha umbali wa kule kwenye mawingu. Nilitupwa toka juu sana mpaka chini kabisa.
Ndipo mambo yalipoweza kuanza. Baadaye niliweza kumuona mama mmoja ambaye alitaka urafiki kwangu, amechukua mwanzi mrefu sana alafu anaidonoa ile nyota kule juu. Nilishangaa huyu mama anafanya nini? Nikaambiwa hujui, huyu mama anaiangua nyota yako, anaidonoa nyota yako. Ile nyota ikizimika tu basi wewe huna kitu. Ni kweli nilimwangalia yule mama anaichokonoa ile nyota kwa mwanzi, ule mwanzi unanesa, lakini alijitahidi kufanya vile mpaka ile nyota niliona inafifia. Kwa kweli ilipofifia ile nyota, kwa hiyo mwanzo wa maisha yangu haukuwa mzuri. Nilianza nikawa kama yani nikawa na kifafa, miguu inatembea kama inanyoka, nikianza kukauka na ninakauka toka asubuhi mpaka jioni, siongei, sitikisiki, lakini mjadala wote wanayofanya hapo ndugu zangu au familia yangu ninasikia, lakini sijikuni wala sitikisiki. Ninatema mate, yani kitenge kinajaa, ananibadilishia, nafua naweka kingine, ninadondoka udende kabisa. Na mwili wangu ulikuwa magamba, nilikuwa nachukua ganda la miwa na kuangua hivi, alafu yanatoka magamba kabisa huo mwili. Baada ya kufika mahali hapa kwa huduma ya mtumishi wa Mungu, nikasema labda nikifika mahali pale nitamuelezea mtumishi wa Mungu shida zangu. Lakini cha ajabu kwamba mtumishi wa Mungu sikumuona, sikuweza kupata nafasi ya kumuelezea mahitaji yangu, lakini kupitia Roho Mtakatifu mtumishi wa Mungu alimtumia kama chombo. Yale aliyokuwa anayahubiri haya yote Mungu aliandaa kupitia mtumishi wa Mungu kwa ajili yangu tu au kwa ajili yetu tu.
Amen. Nimetokea mtu wapi?
Songea Ruvuma.
Hayo yote ambayo mko nayo, msigombane na watu bila sababu. Mimi sijawahi kuwaona, ndio naona hapa. Mungu ndio mhukumu. Hata kama wanakuonea, acha kugombana na watu. Umeelewa baba?
Ndiyo.
Ndio maana unaanza kupambana na mlango wa mauti. Umeelewa? Ndipo vita vyenu inakuwa ni rahisi.
Ndiyo.
Ndipo vifungo hivi vitaondoka. Jesus name. Angalia watu walikotoka. Ni mbali, Songea. Alafu wanakuja hapa unafanya fanya mchezo, mbingu haifunguki kwako. Utakuwa tapeli tu. Utaona tu unawahurumia, unawabandikia mikono. Nani amekwambia mikono ndio inaleta uzima? Neno la Mungu linaleta uzima kwa maelekezo ya Mungu. Jina la Yesu, simama. Nini naleta shida hapo? Miguu. Unaona adui anavyotesa watu. Umeona hii?
Tuna miaka 20 humu sisi. Hatutoki.
Unataka nini?
Tunamtesa tu.
Mnamtesa?
Anajifanya kuokoka.
Ninyi ni nani mnayemtesa?
Tumeharibu kila kitu chake.
Eh?
Tumeharibu amani yake, tumeharibu maisha yake, tumeharibu kazi za mikono yake, tumeharibu kila sisi wa kuzimu, sisi joka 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 uma.
Ndiyo sawa, ninyi ni nani? Joka. Kumbe ni wewe. Oh, sasa leo muondoke. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Out!
Nikaa ninapofika hapa nasikiliza mahubiri yale na naombewa, naona kila kitu kinapungua katika mwili wangu.
Mpe Yesu makofi. Asante sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Israeli Joshua Shuma, nimetoka Kilimanjaro. Mimi shukurani nataka kutoa kwa Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Nilikuja siku moja kwenye mkesha. Nilipokuja kwenye mkesha nilikuwa na shida kubwa sana. Nilikuwa na shida ya kipofu cha mkojo. Nilikuwa najikojolea mara kwa mara. Wewe unajua mtu unapopata shida ya kipofu cha mkojo unapata taabu sana. Unajikojolea mara kwa mara, kwa hiyo usubutu kukaa hata mbele za watu. Shemeji yangu kwa bahati nzuri anaitwa Etherine, walipokuja kwetu nikaja nikawaeleza. Akaniambia njoo kanisani kwetu uje uombewe. Alipokuja kule Moshi nikaja kuja kuombewa nikaja kwenye huo mkesha kuja kuombewa. Alafu bado nilikuwa ninakwenda KCMC kwenda kwa madaktari, kwenda kuchekiwa. Madaktari wakaniambia kwamba wewe utafanyiwa operation, lakini kabla ya operation nenda kwanza Seliani. Sasa sikutaka sana kwenda Seliani, nikasema sasa nitakuwa nakatokatwa, mimi nitabaki nusu nusu tu kila siku. Nikasema basi acha nife bila kwenda kufanyia operation. Wale jamaa tuliokuwa nao wale wote wale walikufa, wale kwa na shida kama ya kwangu. Mi nikaja hapa kwenye huo mkesha nikaombewa. Baada ya kuombewa sikuamini vizuri kama nimepona. Nikarudi nyumbani. Sasa ikafika mahali Mimi nikaja nikafikiri sana, hiki kitu kinanitesa kiasi kikubwa hivi, nitafanyaje? Natembea na nepi, nimevaa nepi, suruali kila saa lazima nivae na nichukue vimifuko. Mtu ukikutana na mimi huko barabarani utafikiri labda ni mtu anayesafiri safari ya mbali sana, maana lazima niwe nimebeba nepi, nikijikojolea nitoe ile niweke kwenye mfuko ili nirudishe nyumbani nikafue. Basi nikakaa, baada ya muda nikarudi tena kuja kuombewa hapo. Sasa wakati huo ukipanda kwenye gari usubutu, kwa sababu unanuka mikojo. Nikaja nikakaa hapo nikaombewa. Nikaona ule mkojo umeanza kukata, sijikojolei tena, nikanyamaza sana. Ikabidi nirudi tena KCMC. KCMC yule daktari nilikuwa ninamfuata ni rafiki yangu. Akaniambia nenda Mawenzi. Kwenda Mawenzi wakaniambia mbona huu vimbo umeshatoweka huko kama ulivyokuwa mwanzo. Baada ya kipindi mke wangu alikuja akaugua sana. Yeye mke wangu alikuwa anakufa kabisa. Akafika mahali ambapo hata nyewe wenyewe mlimuona hapo. Baada ya kumleta hapa naona anafufuka.
Wangapi wanamkumbuka huyu mama? Ungedhani angekuwa hivi leo? Tuseme ule ukweli mbele za Mungu. Siku ile wanafunguliwa hapa na ndugu zake wote wanaanguka hapa. Wanalia. Na kutenga na mauti, na kutenga na laana. Na zikiwa na sababu zozote, Bwana naomba damu yako mtakase. Mwili utiwe nguvu kuanzia sasa. Amen. Tembea tu mama, twende. Alafu taniambia mwili wako unakuaje. Mama anasema alikuwa hana nguvu ya kutembea. Sasa hivi unajisikiaje mama? Unasikia una nguvu? Una nguvu sana sana. Hata anarukaruka. Anaruka. Yesu makofi Bwana. Oh. Hii familia inalia. Familia inalia. Unaona familia inalia. Familia inalia, Mungu anafanya. Pe Yesu makofi Bwana. Oh.
Asante Yesu.
Oh.
Asante Yesu. Shukuru.
Oh.
Yesu tunakutukuza.
Oh.
Asante Yesu. Asante. Asante Yesu.
Wanamuinua Mungu. Ilikuwa kwaje baba?
Alipata shida wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita akaenda hospitali zilizopita.
Wiki mbili.
Akaenda Boma akapewa dawa. Baada ya kupewa dawa akatoka huko, hawezi tena kunyanyuka, hawezi tena kutembea.
Hawezi tena kunyanyuka, hawezi kutembea. Kutoka hapo ndio ikawa hivyo.
Hivyo hivyo.
Oh. Ilikuwa nguvu ya mauti. Na afya yake ilikuwa mbaya. Leo kikutana ni mtu au si mtu? Amependeza hajapendeza? Mauti ilijaribu kung'ang'ana naye ikasema ina haki kabisa, ina haki mauti. Hata kama ilikuwa ina haki, madhabahu ndio imepewa haki hapa. Ina haki ya kuahirisha mauti.
Na nilipokuja hapa siwezi kutembea, na shangaa sikuteremshwa kwenye kisima, sikufanywa kitu chochote, bali mtumishi tu alinikumbatia, nikashangaa nimetoka kwenye mikono yake na kurukaruka huku nimeshapona. Bali hapa nimemwona Yesu kabisa. Muujiza ambao nimepata wa maisha ni hapa katika kanisa la Vuka Yordani.
Wewe ndio yule ulikuwa unatoka Kongo. Umekuja kama mwezi uliopita na wazazi wako. Ulikuja walisema kisukari kilikuwa kinakusumbua, huwezi kuona, mateso, ulikuwa umeshikiliwa mkono.
Ndio.
Sasa unaendeleaje?
Nimeona.
Sasa umeona?
Ndio.
Si mnajua alikuwa ameshikwa mkono, alikuwa haoni. Tukaomba hapa, si ndio? Anasema anafanyaje? Kama unaona hebu nitafute mimi niko wapi? Anaona. Na amekuja ameshikiwa nini? Mkono.
Watu hawa wakishuhudia jinsi Mungu alivyowafungua kutoka kwenye vifungo vya magonjwa na mateso baada ya kufanyiwa maombezi na kufunguliwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Nyie mmetoka DRC Congo. Na huyu
Huyu anaumwa kisukari, ndio anasema na macho hayaoni sasa hivi, miguu inamuuma.
sukari. Oh. Najua naumia kwa sababu naona watoto wake jinsi alivyo.
Ndio.
Lakini naona Mungu anawagusa.
Asante.
Kuanzia sasa unaporudi nyumbani ataonyesha ishara ya watoto wako kuponywa.
Ndio.
Jesus name. Jesus. Naomba warehemu Bwana. Unaona hata macho yake yamebadilika kabisa. Kisukari kimemla, kwa aoni, wamekuja wana mateso. Angalia watu wanavyotoka mbali wanaamini. Alafu rafiki, roho ya kusita sita. Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Waache kusita. Mungu hakuleta dhehebu duniani, alimleta Kristo duniani.
Asante.
Unanielewa?
Kuelewa.
Yeah, unapaswa kuokoka na kumuishia Mungu.
Asante.
Ndipo utaona maisha yako Mungu akikuongoza.
Asante.
Unaelewa? Tunachomtaka ni Mungu.
Asante.
Ni ajabu na kweli kabisa. Ni ajabu na kweli. Siku zote ulikuwa unaniona kwenye madhabahu.
Sijawahi kukuona, nimemaliza mwezi mzima huku sijawahi kukuona.
Hujawahi kuniona.
Hata siku moja.
Unanisikia tu sauti. Sasa leo umeniona, ni bonge la mtu nipo hapa. Kwa hiyo najisikia vizuri leo kuniona na hubiri na watu na waona.
Sana, sijawahi hata kuona kanisani jinsi lilivyo. Hasa kwa sasa nimeona kabisa.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Oh, unafurahi kuwaona leo watu.
Nimefurahi sana.
Oh.
Kwani kila siku wamekuja wamenishika kwenye mkono, sijawahi kuona hata siku moja. Nimemaliza mwezi mzima huku sijawahi kuona.
Oh.
Ila kwa sasa nimeona.
Sasa unaona. Mpe Yesu makofi. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 13. Kama unaandika ujumbe wetu, andika mfano wa mpanzi. Mstari ule wa kwanza mpaka wa 9, Biblia nasema hivi, sura ya 13. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia mkutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mfano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda mbegu, zingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Zingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mzuri ama udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Na zingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Na zingine zikaanguka penye nini? Penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Sasa mfano huu mpanzi, ukitaka tafsiri yake, maana lengo lake ni tafsiri, uelewe. Mstari ule wa 18 mpaka wa 23 anasema, basi nyinyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiaye neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Sasa mstari wa 20 anasema, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki ama udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Umeona eh? Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kulielewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyo 100, huyo 60 na huyo 30. Kuna mambo ya msingi tu yanayotaka uelewe. Jambo la kwanza, usiweke kawaida Mungu anaposema na wewe kwa njia ya neno lake. Ukiweka kawaida, adui ataachilia upotovu. Usipolielewa lile neno, yeye anakuja kulinyakua nini? Lile neno lililopandwa wapi? Moyoni. Kumbe Mungu yeye anapowapenda watu wake husema nao kwa neno lake. Mungu alipotaka kusema na Yeremia, neno la Bwana likamjia Yeremia. Mungu anapotaka kusema na kanisa, neno la Bwana hulijia kanisa. Ndio maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja. Sometime halikuwepo, lakini huja kwa neno la nani? La Kristo. Si ndio anasema hivyo kwenye Warumi 10:17. Na ule mstari wa 20 mpaka 21, kumbuka neno la Mungu ni mbegu, na lengo la Mungu anataka neno lake lizae. Mungu hashuki kusema na mtu kama kumfurahisha. Hapana, yeye adumu milele. Ukiangalia kitabu cha Luka sura ya 8, ukisoma ule mstari wa 9 mpaka wa 11 unapata maana. Anasema wanafunzi wake wakamuuliza maana yake nini mfano huu? Maana yake pia huku juu alielezea juu ya mfano wa mpanzi, si ndio? Akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa kanisa lake anafunuaga siri za kujua Mungu anataka nini. Mungu anawaambia wanafunzi wake, Yesu Kristo anawaambia ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Tofauti na watu wa dunia ambao Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunazijua siri za Mungu pale Mungu anapojifunua kwa neno lake, ama kupitia Roho wake Mtakatifu, ama kupitia mtumishi wake ambaye amemwandaa, amemvuvia neno lake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kanisa limepewa nafasi ya kuzijua siri, kitu ambacho ni siri, maana yake upande wa adui hawezi kujua. Na ukielewa siri ya neno la Mungu ndio mwanzo wa wewe kukaa ukiwa salama. Sasa nawaambia hapo mstari ule wangapi jamani? Wa 9. Mmepewa kuzijua siri za ufalme, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Wengine wanapewa kwa mifano. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wewe unaonaga mtu mwalimu anafundisha ama mtumishi anahubiri, mtu anasema ujumbe huu ulikuwa wa kwangu. Umesikia huyo mtu? Maana yake anajaribu kuelezea kwamba Mungu amezungumza na roho yangu. Sasa mtu huyu kinachotakiwa ni yeye kuliamini na kufanyaje? Kulishika. Mungu aliyeumba mbingu na nchi humfuatilia mwanadamu awaye yote, awe mweupe awe mweusi, awe mfupi awe mnene. Humfuatilia mtu awaye yote duniani bila kujali mipaka ya mataifa yalivyo. Humfuatilia kwa sababu mtu yule akiwa na neno lake. Hata kama Mungu alimwambia akiwa mdogo kama Yusufu, Mungu atamfuatilia. Hata kama Mungu alimuita, hata kama yuko vijijini, Mungu atamfuatilia. Anachofuatilia nini? Kile alichosema naye. Na wewe anakufuatilia leo kwa kile atakachoanza kuongea na wewe sasa hivi. Unapokuja kanisani kutoka ulikotoka leo, iwe ni mbali, iwe ni karibu, iwe ni mikoani, iwe ni wilayani, au wanaotufuatilia live stream popote taifa lote, sikiliza, Mungu humfuatilia yule mtu anayesikia Mungu anasema nini, na yeye akijua Mungu anasema na roho yake, akalishika lile neno, akiliamini na kulishika, Biblia inasema huzaa matunda.
Maana yake uzaje matunda? Kama una mateso, una vifungo, una ulemavu, una kila aina shida, Mungu atakutoa wakati naomba. Kwa nini? Kwa sababu umelisikia neno lake na kulishika. Mwambia Mungu, umesema na mtumishi wako. Umesema leo ni siku yangu, leo utanitoa kwenye taabu. Sikiliza, saa hiyo acha kuangalia mazingira yaliyokuzunguka. Mazingira yaliyokuzunguka yanaweza kawa yanakutishia uhai wako. Biblia inasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, nitafanyaje? Sitaogopa. Maanake kuna vitu vinakuogopesha. Mungu anasema na neno lake juu ya roho yako. Na unajua kabisa Mungu anaongea na mimi. Lakini nafika mahali unaangalia mazingira, unasema sasa hapa kwenye hili bonde la uvuli wa mauti, jamani ningekuwa hapo Tanzania, ningejua hapo hapo alipo Bishop Sumbe. Jamani na mimi angekuwepo hapo, aniwekee mkono. Sikiliza, neno la Mungu ni mkono unayeshinda vita vya kila namna. Maana yeye yuko kila mahali. Alimwambia Musa, mi niko ambaye niko. Kuna watu hawatakuweko, yeye niko ambaye niko. Babu yako hayuko, yeye niko ambaye niko. Sema amina. Ukoo wako naweza usiwepo, umepotea, lakini Mungu unasema mimi niko ambaye niko. Baba yako na mama yako anaweza wasiwepo, mimi niko ambaye niko. Sema amina. Mungu alisema na Abraham neno lake kama mbegu. Alafu anaongea kitu cha ajabu sana. Anamwambia miaka 400 uzao wako utakwenda utumwani. Alafu ananiambia kizazi cha 4 kitarudi hapa. Kabla hajambadilisha hata jina amuite nani? Ibrahim. Alikuwa anaitwa Abraham. Alimtoa nchi moja inaitwa Uru ya Wakalidayo, akampeleka nchi ambayo sasa ni Mashariki ya Kati, Israeli ya sasa. Alafu Mungu anamwambia Musa alipomtokea sasa, vizazi vimeshapita, miaka 400 imeshapita. Anamwambia nenda mwambie Farao, mwambie na Waisraeli. Wanaambia wewe Mungu uliyenitokea kwenye kijiti kinawaka lakini hakiteketei, hasa unaniambia unataka kuwatoa wana wa Israeli kwa sababu umesikia mateso yao na maumivu yao wanaoumizwa. Nataka nikuulize mimi swali simple tu kwamba Waisraeli wakiniambia nani aliyekutuma, Mungu huyo ni nani aliyekutuma? Mungu anamwambiaje? Anamwambia nenda waambie hao Waisraeli, mimi niko ambaye niko, nimekutokea. Sema amina. Sikiliza, anasema niko ambaye niko. Maana yake wengine wanaweza wasiwepo, lakini niko ambaye niko, anayeelewa kizazi chako yuko hata sasa. Anasema nenda waambie. Na mimi leo nakwambia wewe ulio na mateso, mateso sugu, shida zilizokomaa, oh, umeteswa na wachawi, umeteswa na vifo vya kwenu, oh, niko ambaye niko, kabla kifo hakijaanza, kabla ukoo wako haujaanza, kabla kabila lako halijaanza, kabla umri wako haujaanza, kabla hujazaliwa, niko ambaye niko, yuko mahali hapa leo. Kutoka sura ya 3. Mwambie mwenzako kutoka ni kuondoka. Mwambie mwenzako kutoka ni kutolewa. Mwambie kama una shida yote leo unatoka. Una shida ya afya utatoka. Mwambie una shida ya uchumi utatoka. Mwambie una shida ya njaa utatoka. Una shida ya kuolewa utatoka. Una shida ya kuoa utatoka. Una shida ya kupanda cheo utatoka. Una shida ya kuzuiliwa utatoka. Sema kutoka. Kuna watu wamefinyilia watu kule. Umeonewa na mapepo, umeonewa na majini, umeonewa na wachawi, umeonewa na watu walioinuka wenye roho za giza, wamekuonea, wamekutishia na maisha. Unakuja kanisani, oh, wengine huko wamekutapeli, wengine wamekuibia. Oh, hapa niko ambaye niko kwa Mungu aliye hai. Angalia ule mstari wa 7. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri. Kuna watu ambao wana mateso ambayo wameachiliwa na Misri. Misri inaweza kawa dunia. Misri inaweza kawa mateso. Misri inaweza kawa kifo. Hakika nimeona mateso ya watu wangu, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Maana nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na nini na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhivi na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli Kimenifikilia. Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Unaona Mungu anarudia tena. Anasema tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya. Bwana Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu, na hili ndilo agano langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Huku juu ukisoma unakuta anasema nenda waambie mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo Mungu anaangalia ni jamani, neno lake aliloongea na mtu, hilo neno likawa kama mbegu. Yule mzee Abraham akaishi mpaka akafa, lakini Mungu niko ambaye niko hajafa, yeye yuko anaangalia ile neno. Anawezekana hakuna mtu yeyote anaweza kukusaidia, lakini nakwambia hivi, Mungu ambaye alikuwepo tangu Abraham alikuja kuwasaidia Israeli, Mungu yuko hata sasa kukusaidia wewe kanisa. Wangapi wanamhitaji Mungu ili atuokoe na kile ambacho kimekuwa msiba kwako, ili atusaidie kutuvusha kutoka kwenye kizuizi kimoja uende kwenye hatua nyingine. Mungu aliwaambia tawaondoa kwenye mateso, tawapeleka nchi iliyojaa maziwa na nini na asali. Anamaanisha nini? Maana yake atakufungua kukupeleka mahali pa pumziko, mahali ambapo utasikia na wewe ni mwanadamu, utaheshimika. Lakini lazima uamini Mungu yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Wamwendeao Mungu lazima waamini kwamba yuko. Si amesema kwenye kitabu cha Waebrania ngapi? 11 na ule mstari wa 6. Wamwendeao Mungu lazima waamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Maanake huwapa majibu wale wanaomtaka, wanaomtambua, wanaomhitaji. Sasa Mungu anasema yuko hapa leo. Niko ambaye niko. Je, unaamini yuko hapa? Unaamini anaweza kawa majibu leo? Wacha nisome mstari huu wa mwisho, maana lengo nataka uelewe. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14. Yesu alifundisha maneno haya. Ukisikia kuanzia Injili ya Mathayo, Marko, Luka, Yohana, ni injili ambayo alinukuliwa maneno ya Yesu mwenyewe aliyokuwa duniani wakati kwenye mwili wa damu na nyama. Amina. Ndio maana inaitwa Injili 4. Mstari wa 23, alafu tunarudi nyuma mstari wa 21. Mstari wa 23 anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Hebu sema, mtu akimpenda Yesu atalishika neno lake. Si ndio eh? Alafu anaendelea sema, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa ufupi hapa anasema hivi, ukiamini Mungu anachosema sasa yuko hapa, ukiamini hilo neno na kuwa la kwako, na Mungu atakufuata si kwa sababu ya huruma, anakufuata kwa sababu umeamini yeye yuko mahali hapa. Sijui kama unanielewa. Hakufuati kwa sababu umekuja kwenye ibada akufuate. Anakufuata wakati ukiwa kwenye ibada, anaongea dini juu ya roho yako. Anakufuata mahali popote unaponiangalia kwenye TV yako, kwenye simu yako, popote unaponisikiliza. Mungu anakufuata baada ya kujua kwamba umepata uhakika, roho yako anaongea yuko hapo. Na kama yuko hapa, maanake hata hapo unaponisikiliza yuko hapo. Useme sawa? Anasema hivi, mtu akinipenda atalishika neno langu. Automatically na Baba yangu atampenda. Alafu asema sio hivyo, nasi tutakuja kujidhihirisha kwake. Kujidhihirisha ni kufanyaje? Anakuja kujifunua. Si ndio Kiswahili rahisi? Anakuja kujifunua. Wangapi wanataka Mungu ajifunue kwako? Kwa hiyo hajifunui kwa sababu anaamua kujifunua. Anajifunua kwa sababu umeamini kwamba ndiye anayeongea kupitia mwanadamu huyu. Huyu mwanadamu wa damu na nyama kama mimi na wewe, kuna kitu Mungu anaongea ndani yake kwa ajili yetu, na kinahusu neno lake. Na ninapoamini kile ambacho roho yangu inasikia, basi Mungu atajifunua. Anasema. Soma ule mstari wa 20 na ngapi? 21. Anasema hivi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Unaona? Ni rahisi au sio rahisi? Na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo Mungu hajifunui kwako eti kwa sababu fulani. Anajifunua kwako kwa sababu umelisikia neno lake na umeamini. Wana wa Israeli waliteswa miaka 400, si ni sawa? Angalia, wasomaji wa Biblia wanaelewa wakati Yusufu yuko kule utumwani, baadaye akainuliwa akawa kama waziri mkuu ama makamu wa rais. Angalia, alipokuwa kule Misri Mungu akamtumia sana. Wakati amezeeka sasa, anataka kufa, aliwaambia Waisraeli maneno haya. Aliwaambia bila shaka Mungu atawainulia nabii atakayekuja kuwatoa hapa. Yusufu anatoa nabii asema bila shaka Mungu atawainulia nabii kuja kuwatoa. Lakini yeye akafa kwa sababu wakati wake alikuwa bado. Lakini walikuwa wanaamini Mungu alishasema na Abraham kwamba atakuja kuchukua kile kizazi kukipeleka ile nchi. Mungu alikuwa anafuatilia lile neno. Hata akina Musa walipojaribu kuwasaidia akashindwa, baadaye Mungu anapomtokea, Mungu hakumtokea Musa kwa sababu yeye ni Musa. Alimtokea Musa kwa sababu Mungu alikuwa na ahadi na Abraham kwamba Israeli, kwa kuwa Musa ni mmoja wa Israeli, akamtokea ili kumtumia kuwafikisha wana wa Israeli mahali Mungu alikotaka. Si ni sawa? Si sawa? Sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo Mungu anaangalia nini jamani? Neno lake. Mungu hakuponyi kwa sababu umeomba sana. Mungu hakufungui na kukutenganisha na ile mateso kwa sababu wewe ni mwaminifu mno. Mungu anakufungua kwa sababu umelishika neno lake. Umeamini yeye yuko. Mwambie Waisraeli, mimi niko ambaye niko amenitokea. Upo tayari? Mungu anamwambia Musa alipomtokea katika kijiti cha moto kwa njia ya malaika, kinawaka lakini hakiteketei. Na Mungu alipoona Musa amegeuka ili kuyaona maono hayo, ndipo aliposema, vua viatu vyako, mahali uliposimama ni patakatifu. Kisha Mungu akaendelea kusema, anasema nimeyaona mateso ya wana wangu, ya watu wangu, na nimeona maumivu yao. Na najua kuna watu walioletwa na Mungu mahali hapa. Mungu ameona mateso yako na anaona maumivu unakopitia na huna namna yoyote, ndio maana umemkimbilia Mungu. Na kuna watu wametoka mbali wamekuja hapa, na Mungu anachoniambia, kuna wengine wana kisasi ndani yao kwa sababu wamechukia. Kwa nini wanaumizwa na wachawi? Kwa nini wachawi wanawaumiza? Kwa nini wachawi wanawasumbua? Na wanatamani wakija kwenye hii madhabahu, wanatamani mtumishi atamke neno ili wale wachawi waangamie. Sikiliza, Mungu yeye ndio anayelipiza kisasi. Usimuongoze Mungu kitu anachotaka. Wewe unatakiwa kuwapenda maadui zako ili msaada wa Mungu ndio tokea apigane upande wako. Unanielewa kitu nasema? Unaelewa kitu nasema? Unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, hapa sio kwa mganga wa kienyeji. Kwa mganga wa kienyeji wanaenda wanaambia huyu ndio anayenisumbua. Naambia tumuue. Toa kitu fulani, fanya namna hii. Hapa kwa Mungu ni tofauti. Sheria yake ni tofauti, maagizo yake ni tofauti. Unapokuja kwa Mungu usije ukasema fulani naye auawe. Mungu hawezi kujibu. Matokeo yake utaondoka hapa, utarudi ulikotoka, ndio unapata mapigo mabaya zaidi. Kisasi ni cha Bwana, si juu ya mwanadamu. Kama unanielewa useme amina. Kwa hiyo Mungu anatoa onyo wa kabla hajashuka. Mungu anaambia nitoe onyo kabla yeye hajashuka kukuhudumia. Kwa hiyo usije hapo ukiwa umeuchungu kwa sababu umeumizwa na wachawi na watu wabaya waliokuinukia. Kwa hiyo natamani hata ukawaue. Na kama ni kuua au kuwaumiza, Mungu ni wenyewe ndio anajua. Wewe mpendeze Mungu. Wewe jitakase. Wewe wasamee maadui zako. Adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji ya kunywa. Ndio, ndipo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Unaposema utampalia, manake utamwachilia Mungu hukumu juu ya kichwa chake. Maana Mungu ni moto ulao. Sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo unapokuja kwa Mungu, wewe unatoka mikoani ama popote unaponisikiliza, Mungu anachotaka ujitakase, uwasamee maadui zako. Usiangalie mazingira ulikoumizwa, usingojee Mungu atawaumiza wao. Mungu anataka umpendeze yeye ili akupe msaada wake.
Msaada wetu unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo usije na kisasi ukasema waumie. Kuna watu fulani Mungu kipindi fulani Mungu anambia, unaona watu wamekuja na picha za maadui zao. Kwa hiyo anaziweka asema huyu naye akafe, huyu akafe. Hapa sio kwa mganga wa kienyeji. Hapa ni kwa Mungu niko ambaye niko anayedumu milele. Unapofanya makosa namna hiyo ndipo vita vyako inakuwa kubwa. Lakini unapotoka ulikotoka unajitakasa. Unasema Mungu, naenda kwenye ile madhabahu nikakutane na wewe. Wewe ndiye msaada wangu. Wewe ndio unajua njia ya kunisaidia. Unajua namna ya kunipigania. Maadui ndio wamenisonga, lakini mwenye kunipigania, mwenye kunihukumu katika haki ni wewe. Moyo wako ukiwa umejitakasa ukija hapa, msaada wako utatokezea. Mungu atasimama upande wako. Haleluya. Inua mikono yako. Ikiwa ndio hivyo, moyo wako ugeuze mawazo yako. Moyo wako usiwe wa balipizi. Moyo wako mtake Mungu na fadhili zake. Kila mtu ametoka alikotoka. Moyo wako mpendeze Mungu. Kisasi si juu yenu, kisasi ni juu ya Bwana. Ndiye atakaye kulipia kisasi. Atakulipiaje? Usimpangie Mungu. Wewe mwambie, nitoe katika mahali hapa nilipo, nitoe katika kifungo hichi, nitoe katika mateso haya. Mungu ataingilia kati. Baba, asante. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wako. Wametoka mbali na karibu kwa sababu wameamini. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwako. Hivyo Bwana, ninakukaribisha wakati huu. Fungua mbingu Bwana kwa ajili ya watu wako, upate kuwahudumia. Fungua mbingu Bwana Yesu. Achilia uweza wa Roho wako Mtakatifu. Achilia nguvu zako Mungu. Shuka na uweza wako Baba. Shuka na nguvu zako. Tunakupisha Bwana juu ya madhabahu. Tunakupisha Mungu wa Ibrahimu. Tunakupisha Mungu wa Isaka. Shuka juu ya watu wako wahudumie. Ulitakalo Mungu asiwepo atakaye kuzuia. Jesus. Jesus. Kuna watu ambao wana mateso ya magonjwa. Nikisema magonjwa na manake anajumlisha ama una magonjwa rohoni mwako, moyo wako hauna amani, uo na mateso ya mgongo na mateso ya homa ya muda mrefu, ama ugonjwa wote ule ambao umeng'ang'ana kwako, kama wana Israeli walivyong'ang'aniwa na Wamisri. Kuna kitu kinang'ang'ana kwako na unatamani kitoke, hakitoki. Ni kama kinang'ang'ania kama kupe kwa ng'ombe. Wenye mateso ya namna hiyo, Mungu anafungua madhabahu yake. Wewe uliye na mateso, awe ya roho yako ama ya mwili wako, kwenye viungo vyako, Mungu anafungua madhabahu, iko wazi. Utakuja hapa mbele ya madhabahu na Mungu anataka kukuhudumia. Mungu anatuheshimu kwa sababu na wewe umemheshimu Mungu. Kwa hiari ya moyo wako umekuja kumtaka yeye. Baba, ninaomba waguse watoto wako. Wametoka mbali na karibu. Unajua mateso walionayo kwenye viungo vyao, wengine kwenye roho zao, na wengine yamekaa muda mrefu na hawajui utafanya nini. Naomba Mungu, unapopita mkono wako uachilie juu yao. Ulimwambia Isaya nabii, mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa. Ninaomba ushushe mkono wako juu ya watu wako. Naomba ushushe mkono wako kama ulivyoshusha kwa wana wa Israeli kule Misri. Ulishusha mkono wako ukamtumia Musa. Shusha mkono wako Bwana, nitumie kwa utukufu wako. Baba, naomba upite juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Waguse Bwana, waponye nguvu ya mateso katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Achia. Achia kiuno chake. Achia. Get out. Na watu wengi wanabebeshwa vitu kwenye kiuno. Anapofunguliwa huyu na wewe ambao adui amekaa kwenye kiuno chako. Unashindwa hata kutembea, wakati mwingine kiuno chako kigumu. Mahali popote waliposhika kiuno chako, mahali popote walipokikamata kiuno chako kwenye ulimwengu wa roho wakakubebesha kitu chao, hiyo nguvu iharibike kutoka sasa. Hiyo nguvu inayoharibu mimba, out! Nguvu inayosababisha maumivu ya mgongo kuanzia kwenye kiuno toweke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ilianza lini tatizo la macho?
Ndio namaliza mwezi.
Umemaliza mwezi. Kwa hiyo ulikuja uoni kabisa.
Ndio.
Umekuja na nani? Mama, nani kwako?
Ni mke wa rafiki yangu.
Ni mke wa rafiki yako?
Ndio.
Umetoka wapi?
Mimi naishi Ilboru lakini yeye ametoka Ngarenanyuki.
Ah, ametoka Ngarenanyuki.
Ndio.
Anasema haoni.
Haoni.
Ni haoni.
Haoni. Tumempeleka mpaka KCMC na tunatakiwa Jumatano tumrudishe KCMC.
Mpaka KCMC. Jumatano mnamrudisha KCMC kwa sababu haoni.
Ndio. Haoni.
Kwa hiyo ana shida pia ya miguu.
Ana shida ya mguu mmoja ambao alikanguliwa na kibanzi. Sasa ni kama miaka 3 hivi akiwa anaumwa mguu.
Amekanguliwa na kibanzi kwenye mguu, kwenye goti.
Lakini sasa hapana, hapa ukaletea kuwa na kidonda cha muda mrefu tu.
Hebu tuone mama. Ndio hicho hapo.
Ndio.
Chanzo chake kilikanguliwa na kijiti.
Yaani ni kijiti tu akiwa na kama mtu amekwaruzwa bila damu na nini, lakini ndio ikapelekea kufikia hapo.
Kilipitia kama mtu amekwaruzwa.
Na ni kama miaka 3 au 4 sasa hivi. Ndio.
Miaka 3 au 4 kinakataa hata kupona.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Na sasa haoni.
Sasa hivi haoni. Hili ni tatizo ambalo lina kama mwezi mmoja sasa hivi.
Kwa hiyo mmemleta hapa ili aone.
Ile haoni ndio.
Nani anamfanya aone?
Ni Mungu.
Si tusema niko ambaye niko yuko hapa.
Amina.
Eh?
Ndio.
Mama, unaamini Yesu anakufungua uone?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh. Unataka sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi.
Sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, uweza ni wako na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Unapomfungua macho yake, unamfungua na mguu wake, na hali ikome kabisa. Jesus, upewe kuona sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Amen. Nuka mama. Nuka. Tembea pamoja na mimi. We tembea, nitafute mimi niko. Unaniona?
Nakuona kwa mbali.
Eh? Unaniona kwa mbali?
Ndio.
Unaniona kwa mbali?
Ndio.
Kama unaniona kwa mbali nifuate. Eh?
Imeongezeka kukuona.
Naongeza.
Huyu Mungu Baba, huyu Baba, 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 huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu.
Unaniona? Unaniona?
Ndio.
Oh. Yesu makofi wewe. Zaidi.
Ndio.
Hebu nenda kama atakuona na wewe. Pita, pita akuone.
Hey.
Yeah. Yesu makofi wewe. Shangilia Yesu. Mama, unajisikiaje mama?
Najisikia vizuri.
Unafurahi?
Ndio.
Yesu amekufungua macho.
Amen.
Oh, nipe mkono wako. Kuanzia leo macho yako yataona waziwazi kila siku. Na hali hii ya kidonda inakauka, hutaona maumivu tena. Kwa jina la Yesu Kristo la hai. Mpe Yesu makofi. Kama umebarikiwa, mshangilie Yesu kwa makofi. Ninaona watu wengi Yesu amewajilia na kuwafungua katika jina la Yesu. Umefunguliwa na uko huru katika jina la Yesu. Haleluya. Kutoka sasa mateso, maumivu yote yaliyokuwa yanawaandama wana wa Israeli kule Misri, Mungu akawakomboa nayo yote. Kutoka sasa mateso na maumivu yoyote, nawezekana usiwe na maumivu ya mwili, lakini una mateso yako kwenye ulimwengu wa roho, lakini una mateso yako kwenye familia yako, una mateso yako kwenye kazi yako, una mateso yako kwenye uchumi wako, mateso yako kwenye ndoa yako. Kutoka sasa na kutangazia uko huru katika jina la Yesu. Na kutangazia sasa uko huru katika jina la Yesu. Hawatakuzuilia njia yako tena. Hawatakuzuilia njia yako tena. Hawatakuzuilia njia yako. Hawatazuilia uchumi wako tena. Hawatazuilia ndoa yako tena. Hawatazuilia uhai wako tena. Kutoka sasa uko huru katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Sema, Bwana Yesu, asante kwa amani na furaha uliyeiachilia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Tunakupenda Bwana kwa sababu tumesikia kutoka kwako na umejidhihirisha katikati yetu. Na hata sasa Mungu, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Niwe mali yako. Uwe mchungaji wangu siku zote. Unilinde kwa nguvu zako. Nifae kukutumikia. Asante kwa kuniokoa na asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen.